Hivyo basi nipende tu kukuambia wewe rafiki yangu ambaye unasikiliza stori za kusisimua kutoka katika studio za Ask Focus 100%, wewe ambaye tayari upo kwenye mahusiano na wewe ambaye bado upo katika uhusiano wa kawaida na kuna wale wako katika uhusiano wa ndoa. Acha nikwambie kitu kimoja. Siku zote mahusiano yanayodumu ni mahusiano ambayo mwanamke na mwanaume wanavumiliana, ni mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, mwanamume na mwanamke wanafichiana madhaifu na kutunziana siri. Ni yale mahusiano ambayo hasa, sasa hii ndio nataka usikilize, yale mahusiano ambayo mwanamke na mwanaume walianza wote chini mavumbini, wanapanda wenyewe taratibu taratibu wakiwa wameridhika na maisha yao. Wale ambao watakuwa wamekubaliana na hali waliokuwa nayo, lakini wana maono ya kufanya vitu vikubwa, lakini wana imani ya kuwa ipo siku wao watafika mbali. Nisikwambie uongo, huu ni ukweli dhahiri. Hakuna mwanaume anayemchukia au anayeweza kumwacha mwanamke ambaye alimpenda wakati wa shida, alimpenda wakati ana maumivu, alimpenda wakati hana kitu. Nikwambie ukweli, wanaume wote sio mambwa. Nikwambie ukweli, wanaume wote sio malaya. Lakini wanawake ndinyi mmewafanya wawe wa pretend, waishi yale maisha mnayowataka nyie. Nina mfano mmoja. Mdada mmoja alikuwa anatongozwa na kijana mmoja ambaye mimi namfahamu. Katika kutongozwa kule alimuomba picha. Wakati anaomba picha, yule jamaa ilibidi sasa atafute koti la suti ala la kuazima, akapiga, kwa sababu alimdanganya yeye ni mhadhiri wa chuo. Kwa yule jamaa ilibidi apige koti la suti fresh akamtumia. Kwa hiyo yule mwanamke alipomuona aliamini. Na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu alimkubalia na wakakubali wakutane. Wakakutana, wakafanya yao. Mwisho wa siku anakuja kugundua kumbe jamaa si mhadhiri wa chuo. Unajua ni nini kilimpelekea mwanamke yule kulala na mwanaume yule? Ni tamaa, na pia anahisia kwamba yule mwanaume akiwa mhadhiri wa chuo anaweza akamsaidia. Lakini hii yote ni kwa sababu wanawake wengi hawampendi kabisa na wala hawawataki. Atakwambia mwanaume ambaye hajafikia ndoto zake, mtu ana kitu atanisaidia nini? Mtu ana kitu anaweza akanunulia wivi, anaweza akanunulia makeup. Mimi nahitaji matunzo, mimi ni mtoto mzuri. Lakini acha nikwambie, kwa sababu umekataa kumpenda mwanaume ambaye yupo katika safari yake ya mahusiano, nataka nikushauri tu ndugu yangu, dada yangu, rafiki yangu kipenzi, unakokwenda si mbali, utakuja kuita wanaume wote mambwa, kwa sababu mwanaume unayemtaka tayari ameshafikia ndoto zake. Haujui ni nani aliyempush akafika pale. Na wanaume wengi waliofikia ndoto zao tayari, si kwamba unaambiwa nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke, ni mama yake pamoja na mwingine ambaye alimsaidia. Sasa wewe unamkuta tayari kashafanikiwa, unamtaka awe wako. Bana, utaliwa utaachiwa manyoya. Mbu mpende mwanaume ambaye yupo katika haso, anatamani kufikia ndoto zake, mpushi. Na wewe kweli utashangaa yule mwanaume atakapokupenda na ndoa yenu itadumu. Hamtachuja. Maana wengine wanakuambia umechuja bana, leo sikutaki bana, wewe mwanamke pita hivi. Unajua kwa nini? Ulimpenda akiwa tayari ameshafika kwenye ndoto zake, anatafuta mwanamke mwingine. Mpende mwanaume ambaye yupo katika safari ya kuelekea katika ndoto zake, na atakupenda sana. Nikushauri tu rafiki yangu msichana ambaye unatafuta mwanaume, hakikisha unampenda mwanaume ambaye bado yuko safarini, na mtapendana na mtafika kule mnakopataka. Usimpende mtu tayari yuko juu, aliye juu mngojee chini. Mpende mwanaume ambaye yupo safarini na mtafika mbali. Naitwa Ask Focus. I love you. I love you so much.